Because where we are going, the battles of the servants of God, they'll be great.
Vita za watumishi wa Mungu zitakuwa kubwa sana. Hata hizo zinaopigana sasa hivi,
Even these which are fighting now,
vita zitaacha kupigana za mabomu.
they'll stop fighting with bombs.
Wale ambao dunia wanataka kuiendesha dunia wanavyotaka,
Those whom the world want to drive the world the way they want to do.
adui yao mkubwa atakuwa ni watumishi wa Mungu.
Their great enemy, it will be the servants of God.
Watatuma mpaka watu
They will even send people
kwa ajili ya kuweka vitu vya kufisha,
to come and put deadly things to finish them.
kwa ajili ya kuwamaliza. Ndio maana utakuta wanafunzi walikuwa na vita duniani, wanakamatwa leo watatu
That's why you find disciples, they had war in the world. They were arrested today, three.
watatu, simama pale, wanawekwa gerezani,
The three of them. And they are put in prison.
wanakalishwa hapo, na kesho wanataka kuadhibu.
They were seated there. And tomorrow they want to punish them in the prison.
Kaeni hapo gerezani. Usiku malaika anakuja anawaambia twendeni, twendeni, hakuna mkahubiri Injili.
At night, the angel comes, says, let's go, let's go. Let's go, go and preach the gospel.
Na walinzi wapo, milango imefungwa na walinzi wanalinda mpaka asubuhi, gereza ambalo halina watu tena.
And the guards were there. Doors were closed. And the guards were protecting the prison which does not have people anymore.
Asubuhi anatuma watu, nendeni mkawalete wale, leo tuwashughulikie hapa.
In the morning they send people. Go and bring them so that we may deal with them.
Wanaenda gerezani, wanakuta gereza limefungwa na walinzi wapo
They go to prison. They find the prison is closed. And the guards are there everywhere.
kila mahali. Vile vile wanaingia ndani, minyororo inawaangalia, wanafunzi hawapo.
The same thing, they enter inside. And the chains look at them, no disciples in it.
Soma hapo mara moja.
Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye.
Ndio
Hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wivu.
wa madhehebu ya Masadukayo wamejaa nini jamani? Wote sema wamejaa nini? Aha.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza.
Ndio. Aha.
Lakini malaika wa Bwana,
Wote sema lakini malaika wa Bwana.
But the angel of the Lord, but by the angel of the Lord, they arrested them and they put them in prison.
Sema kwa sauti. Wakawakamata wakaweka gerezani, lakini malaika wa Bwana akafanya nini?
But the angel of the Lord
Akawafungua
Akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa, akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu.
milango ya gereza usiku, akawatoa, akawaambia nendeni mkasimame hekaluni, msikimbie mji, msikimbie, msiwaogope watu.
Do not run from
Yes,
Nendeni mkasimame kanisani, nendeni Arise and Shine,
people. Go and stand up in temple. Go to Arise and
ndio,
nendeni mkachape injili.
Shine. Go and preach the gospel.
ndio.
Simameni hapa mhubiri injili. Endelea hapa.
Enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu.
Ndio. Watu maneno yote ya uzima huu.
Yes.
Endelea.
Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Waliposikia wakaenda alfajiri, wakaanza kufundisha.
Akaja kuhani mkuu nao waliokuwa pamoja naye, wakawakutanisha watu wa baraza na wazee wote wa wana wa Israeli, wakatuma watu gerezani
Akaja kuhani mkuu. Aha. Aha. Ndio. Wasijue wale jamaa wanahubiri kule. Wakatuma watu gerezani wawatoe na kuwaleta.
ili wawalete. Hata watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari wakisema, gereza tumeikuta imefungwa salama, nao walinzi wamesimama mbele ya mlango,
Watumishi walipofika hawakuwaona gerezani, wakarudi wakatoa habari, wakasema gereza tumelikuta limefungwa salama, na walinzi wako wanalinda na bunduki.
lakini tulipofungua mlango hatukukuta mtu ndani.
Tulipo lifungua gereza hawatakupata pale walipokuweka.
They won't find you where they put you.
Amen.
Hebu sema hawatanikuta ndani tena.
They won't find me inside anymore.
Pigia Yesu makofi.
Yes.
Clap your hands to Jesus.
Hatukukuta mtu wapi?
You don't find anyone where.
Ndani.
Endelea.
Basi jemedari wa hekalu na wakuu wa makuhani waliposikia haya wakaingiwa na shaka kwa ajili yao, litakuwaje jambo hili?
Haya. Ndio. Wakaongea na hofu kwa ajili yao. Linawezekanaje?
Mtu mmoja akaja akawapasha habari ya kwamba
Mmoja kaja akawaletea umbea kuambia mliowafunga jana gerezani wako ndani ya hekalu Arise and Shine, wamesimama wanachapa injili.
watu wale mliowaweka gerezani wako ndani ya hekalu wamesimama wakiwafundisha watu. Ndio.